Akanipeleka kwa nyumba yake. Baada ya hapo akanitoa suruali na akaniingisha kitu yake.
Pole mami. Huyu ni mtoto wa miaka 8 ambaye alibakwa na kudhulumiwa na mwalimu wake wa madarasa ambaye anaitwa Maalim Musa.
Breaking news ni kwamba Geoffrey Mosiria ameenda mbele na kumwanika mwalimu wa madarasa anayefahamika kama Mwalimu Musa. Na huyu Mwalimu Musa ameanikwa kwa sababu aliweza kumrepa msichana mdogo wa umri wa miaka 8, ambapo huyu msichana alienda mbele na kunarrate na kusema kwamba huyu mwalimu wake wa madrasa aliweza kumuinvite kwake manyumbani akimwambia kwamba anataka kumsaidia kimasomo pale ambapo alikuwa amelemewa. Na wakati ambapo alifika pale manyumbani, anasema kwamba huyu mwalimu wake Mwalimu Musa alienda mbele na kutoa sehemu zake za siri na kumrep pale. Na baada ya hiki kisanga kujulikana, mama ya huyu msichana alienda na kuripota pale polisi. Na wakati ambapo aliripoti story, ikawa kwamba wazee wa mosque ambayo yeye huenda kuhumini pale waliweza kumpresha na wakamwambia aweze kuwithdraw hiyo kesi, na wakawa wanampresha, wanamtembelea pale manyumbani na kumwambia kwamba anafaa hii kesi aweze kuwithdraw pale, na hata wakaenda to an extra mile na kumwambia kwamba eti hata wakati wa zamani wasichana walikuwa kirepiwa na si eti ni story different. Kwa hivyo wanafaa tu yeye akubali tu hivyo story iende tu chini ya maji. Na huyu mwanamke akakataa katakata na akasema lazima huyu mtoto wake apate justice. Na wakati ambapo aliweza kuinsist, ikawa kwamba hawa wazee wa dini ya Kiislamu walienda mbele na kumficha huyu muhusika pale, ndiposa akaweza kwenda pale kutafuta justice pale ambapo aliweza kupatana na Geoffrey Mosiria, na hivi ndivyo mambo yalikuwa.
Mama, umepiga ripoti kwa mosque, walikwambia vipi ulipofuatilia?
Kwa tumana sasa wazee wakuja hapa vile walikuja, ile wazee vile walikuja wakakuja, so wazee wakaongea turudishe maneno kwa tutoe polisi tulete
Ati polisi mlete suluhisho kinyumbani.
Kinyumbani. Sasa vile ilikuwa hivyo, so mi naye nilikuwa nakataa, nikaanza kelele nini. So hapo ndo mzee mmoja akasema, wewe usikuwe hivi, mtoto si yako peke yake, ndo wasichana hata zamani walikuwa wanarepiwa. So si yako ndo ya kwanza. Nikamwambia zamani ni zamani, lakini saa hiki kuna sheria. Kama imefanya hivyo kuna sheria.
Ndo huyo mtu hajashikwa.
Hajashikwa, ametoroka.
Kisha Alifichwa wapi? Mliambia alifichwa?
Tuliambiwa amefichwa. So Mwenye alimficha ni Abdullahi huyo sasa mwenye amekumleta.
Aliyemficha ni nani? Huyu mtoto ni wa miaka 8 ambaye alidhulumiwa na mwanaume ambaye anaitwa Mwalimu Maalim. Mwalimu Maalim alidhulumu huyu mtoto akambaka, kisha akatoroka. Alikuwa mwalimu wa madarasa Maalim Musa, na aliyekuwa amemweka ambaye ni kiongozi wa msikiti ambaye anaitwa Takwa Mosque Mlolongo, Imam Abdullahi Dida. Ombi langu kwa viongozi wa misikiti, tafadhali tusaidie kumpata mwalimu wa madarasa Maalim Musa ambaye ako Isiolo saa hii. Sasa hivi tunavyozungumza ako Isiolo, na unaweza pata anatendea kitendo hichi watoto. Takwa Mosque ambayo iko Mlolongo, hapo ndio kitendo kilifanyika.
Mi nataka mtoto wangu apate haki.
Leo ni uchungu sana, nawaletea ripoti ambayo Niliweza kupokea toka kwa huyu mama kwa sababu hajapata haki kwa mtoto wake. Ukiangalia hapa kando, huyu ni mtoto wa miaka 8, mtoto wa miaka 8 ambaye alibakwa na kudhulumiwa na mwalimu wake wa madarasa ambaye anaitwa Maalim Musa. Mwalimu huyu alitoroka. Mama huyu anateseka, mtoto wake amepewa madawa ile inaitwa PrEP ya kumzuia asipate ugonjwa baada ya kubakwa ama kwa lugha ya Kimombo kurepiwa na mwalimu wake wa madarasa ambaye anaitwa Maalim Musa. Maalim Musa alikuwa anawafunza kwenye msikiti ambayo inaitwa Takwa Mosque Mlolongo. Takwa Mosque Mlolongo, na aliyemficha ndiye akatoroka kulingana na vile nimeelezwa. Kazi yangu ni kuripoti, na naomba viongozi wa misikiti mwingilie kati. Imam Abdullahi Dida ndiye aliyemficha. Alimficha huyo mwalimu siku 3, kisha akamwambia atorokee Isiolo. Baadaye walienda wakapiga ripoti tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2026 kwenye kituo cha polisi cha Mlolongo Police Station masaa ya saa 6:20. Hadi wa leo hawajapata haki. Hebu tueleze nini ulichofanyiwa, ilikuwa nini?
Aliniambia wakati alitoa mimi na Roida wasichana wanne. Alafu akatuambia
Karibia hivi asikie.
Wasichana wote wawili.
Mlikuwa wasichana wanne?
Wanne. Wawili wakubwa wakatoroka. Tena akatuwekea mguu na Roida ndo tusipite kwa barabara. Mimi nikamwambia mwalimu usitupate twende nyumbani. Alafu yeye akasema Roida akawa ameweka hivi mguu kwa mlango, Roida akapita na chini. Mimi akanikataza, akanishika hapa kiuno, mimi nikaumia kiuno, akanipeleka kwa nyumba yake. Baada hapo akanitoa suruali na akaniingisha kitu yake.
Pole mami. Pole. Mam. Pole sana mam. Mam. Ulipiga ripoti kwa mosque, walikuambia vipi ulipofuatilia?
Vile nilifuatilia, huyo Abdullahi alikuja hapa. Vile alikuja hapa, alikuja na mzee pamoja.
Abdullahi ni imam.
Imam mwenye ameleta huyo. So tukamweleza, akasema tuende tupeleke mtoto hospitali. So mi nilikuwa na prepare mtoto ndo avae ndo tuende. Akatoka akaenda. Kumbe vile alikuwa ameenda, tukatoka tu kupata yeye. Vile tulienda hospitali. Vile tulienda hospitali yeye alichukua wanaume karibu wanne wakakuja. Sasa ile wanaume vile walikuja wana vita.
Wanaume wanakuja kutishia kwa nyumba.
Kwa hospitali vile nimepeleka.
Aliyewatuma ni nani?
Walikuja na Abdullahi. Walikuja wakuwa wanaume wanne wakiwa wamekuja kwa sababu vita. So hiyo hospitali vile tulikuja tukaambiwa hiyo hospitali huwezi kuona hiyo kipimo. So tuende hospitali ya Kanjo ndo mtoto aweze kusaidika huko kutibiwa. So mi nikatoka. Ile vile natoka, ile vijana wakaanza kushika mtoto wangu ati huwezi enda na mtoto, sisi tutachukua hii mtoto tumpeleke hospitali nyingine tumuangalie. Sasa ile mimi navuruta mtoto wangu, wao wanavuruta mtoto. Sasa ikafika mahali vita ikakuwa paka huyo mwenye amenajisi mtoto wangu alikuwa anataka kunipiga. Alikuwa anataka kunichapa. So tukatoka huko kuweza kupeleka mtoto wangu hospitali ya hiyo ya Kanjo. Mtoto akatibiwa, tukakuja jioni.
Wazee wakakuja.
Wazee wakuja.
Hiyo Abdullahi sasa, hiyo kabla sasa tujakuja hiyo usiku yake akaanza kusema kubishana sasa na sisi, akasema mpeleke mahali mtapeleka sasa hiyo maneno. Juu nilikataa kumpea mtoto wangu.
So alikuwa anataka kumpatie mtoto.
Ndo wapeleke mtoto hospitali.
Wao wapeleka kama nani?
Wao wapeleke.
Wao wanapeleka kama nani na mtoto ni wao?
Na juu hiyo private tuliambiwa
Ndio wanainterfere na ripoti ya mtoto.
Juu private walisema wao wezi hawana hiyo kipimo. Ndo sasa mimi vile nilikuwa natoka ndo walikuwa wanajaribu kunichukulia mtoto ndo wampeleke wao. Basi nikakuja kesho yake, vile nilikuja nikampeleka sasa kesho yake, wakatumana sasa wazee. Wazee wakakuja hapa, vile walikuja ile wazee vile walikuja wakakuja, so wazee wakaongea turudishe hayo maneno kwa tutoe polisi tulete
Ati tutoe polisi mlete suluhisho kinyumbani.
Kinyumbani. Sasa vile ilikuwa hivyo, so mi naye nilikuwa nakataa, nikaanza kelele nini. So hapo ndo mzee mmoja akasema, wewe usikuwe hivi, mtoto si yako peke yake, ndo wasichana hata zamani walikuwa wanarepiwa. So si yako ndo ya kwanza. Nikamwambia zamani ni zamani, lakini saa hiki kuna sheria. Kama imefanya hivyo kuna sheria. Ndo sasa ni vile niwafukuza wakaenda. Vile walienda
So walikuwa wanakutishia hao watu waliokuwa na Imam Abdullahi Dida.
walikuja Huyo.
Vijana wangapi?
Vijana wanne hiyo siku hospitali.
Vijana wanne. Walikuja kuambia ati wapatie mtoto wapeleke hospitali wao waondoke.
Walikuwa wanavuruta, mimi navuruta mtoto wangu, mimi naye nang'ang'ana ni wasinichukulie mtoto wangu.
Alafu wanakuvuruta mtoto. Alafu
Hivyo ndo sasa ikakuwa ndo hiyo kesi sasa ndo mpaka saa hii iko hivyo.
Huyo mtu hajashikwa.
Hajashikwa, ametoroka.
Kisha alifichwa wapi? Mliambia alifichwa?
Tuliambiwa amefichwa. So Mwenye alimficha ni Abdullahi huyo sasa mwenye amekumleta.
Aliyemficha ni nani? Mtoto ni wa miaka 8 ambaye alidhulumiwa na mwanaume ambaye anaitwa Mwalimu Maalim. Mwalimu Maalim alidhulumu huyu mtoto akambaka, kisha akatoroka. Alikuwa mwalimu wa madarasa, Maalim Musa, na aliyekuwa amemweka ambaye ni kiongozi wa msikiti ambaye anaitwa Takwa Mosque Mlolongo, Imam Abdullahi Dida, mwalimu wa madarasa. Mtoto alikuwa ameenda pale na walikuwa wamekaa hapa, mlikuwa mmekaa muda upi ndio mtoto akaenda kule?
Saa ngapi?
Yaani mlikuwa wageni, mmehamia huku wageni?
Sisi tangu tulihamia pa Ramadhan 10, Ramadhan ikiwa 10. So wakati hiyo Ramadhan madrasa ikuangi. Sasa mtoto wangu tangu aanze kwenda madrasa 2 weeks. Ni mgeni hata kwa hiyo madrasa. Ndivyo.
Ombi langu kwa viongozi wa misikiti, tafadhali tusaidie kumpata mwalimu wa madarasa Maalim Musa ambaye ako Isiolo saa hii. Sasa hivi tunavyozungumza ako Isiolo, na unaweza pata anatendea kitendo hichi watoto. Takwa Mosque ambayo iko Mlolongo, hapo ndio kitendo kilifanyika. Ilifanyika kwa msikiti ama kwa nyumba gani?
Nyumba yake.
Nyumba yake. Alikutoa kwa msikiti?
Alinitoa kwa nini madi. Ndani mali tunasomea.
Mnasomea kwa wapi? Kwa msikiti? Kwa nini?
Kwa madi.
Madi. Lakini alikuwa wa hiyo msikiti.
Hapo kwa madi kuna nyumba. Hapo kwa msikiti na bado kuna madrasa na kuna nyumba kando.
So, Hizo nyumba ziko kwa msikiti ndani.
Ziko kwa msikiti ndani.
Compound ya msikiti. Na hapo ndiyo alifanyia hiki kitendo. Na hakuna hata ile maombi imefanywa ya Kiislamu hata kuombea mahala hapo. Wameficha.
Wameficha.
Kwa hivyo ni kitu imefichwa kisiri.
Imefichwa.
Na ni watoto wangapi aliwahi dhulumu hivyo basi kama alimfanyia huyu?
Mtoto wangu alikuja akasema juu hajazoea. Ndio maana akakuja akanieleza.
So aliforce mtoto akamharibu mtoto. Examination ya daktari ya hospitali inaonyesha vipi?
Inaonyesha hivyo.
Ulionyeshwa ripoti kama mama?
Nimeonyeshwa.
Watoto wanne. Kulingana na historia ya mtoto ametueleza, walikuwa watoto wanne. 4 children ambao wamepelekwa wakasome madarasa. Kisha mwalimu wa madarasa ndio huyo Akambaka huyu. Alikuwafungia, alikuwa anataka kuwafungia wote wanne. Wawili wakubwa wakatoroka, mmoja mdogo akakimbia kama amepita chini ya miguu yake, sababu aliwafungia na miguu hivi na mikono. Huyu akamshika wapi? Alikushika wapi mama? Kwa kiuno. Akamshika kwenye kiuno, akamuingisha kwa nyumba na akambaka. Kiongozi ambaye ni wa madarasa wa msikiti, Imam Abdullahi Dida, akafuata mama akiwa na vijana, kulingana na vile wamenieleza. Me I'm reporting because nataka huyu mama apate justice kulingana na vile amenieleza. Akamshika, akakuja na vijana wakashika mama, anataka kumnyang'anya mtoto, wakimwambia wao wenyewe watajipelekea hospitalini na hawana haki ya kupeleka mtoto wao wenyewe hospitalini, mama wenyewe yuko hapo na kumharass. Kisha ulifanyaje walipokuharass mama?
Wao vile waliniharass, mi nilichukua tu mtoto wangu, nilikuwa nataka kuenda polisi, nikasema nilikuwa nataka nikaenda kabisa. So mzee akanirudisha akaniambia wacha tuende kesho tupeleke mtoto hospitali ndo kesho tu turipoti. Ndo tukaenda tukaripoti.
Mkaenda hospitali.
Tukaenda hospitali kwanza.
Mtoto akapimwa.
Akapimwa.
Wakaconfirm alifanyiwa hivyo.
Alifanyiwa hivyo.
Ripoti iko hospitali.
Iko hospitali.
Na polisi pia wako na hiyo ripoti.
Wako naye.
Ombi langu kwa OCS wa Mlolongo Police Station, tafadhali kupitia kwa zile system za serikali, naomba huyu mwalimu mahali muweze kushikwa, kisha pala afikishwe kotini, kwa sababu tusipochunga hawa watoto hakuna mwingine atafanya hilo kama serikali. So ma'am, hadi wa leo muhusika hajashikwa, sababu kitendo kilifanyika tarehe 16 mwezi wa 4, ndiposa ukanipigia.
Hajashikwa.
Na umetishiwa. Kisha kinachouma zaidi ni kwamba wanamwambia wazee walikuja kwa nyumba wakimwambia, ni wazee walikuja.
Wazee pia walikuja.
Wazee wakakuja. Wazee wa wapi? Wa msikiti ama wapi?
Wa hii area tu.
Wazee wa hii
Islamu.
Waislamu wa kwao wakakuja. Wacha nitumie hilo niseme, hawa wazee ambao wanashiriki kwenye msikiti moja wakakuja kumwambia kwamba hili jambo a withdraw case, waende waongee nyumbani, waende wa negotiate. Walikwambia nini?
Ni withdraw kesi, tuongee kama Wazee walikuja wengi sana.
Tueleze ilikuwaje? Wazee walikuja wangapi?
Kwa siku hiyo siku walikuwa wamerudi karibu mara mbili ama mara tatu. Kukaa tuongee, tutoe hiyo kesi huko. Ndo hivyo.
Ndio, yani ati muongee kinyumbani.
Kinyumbani.
Kinyumbani itasaidiaje mtoto wako aliyebakwa?
Haiwezi saidia.
So kisha ukamwambia nini?
Mimi nilimwambia hiyo kesi siwezi toa. Mimi nataka mtoto wangu apate haki. Story ya wazee sitaki.
So wazee wanaingilia wakati vitendo kama hivi viko, ati watu sasa msuluhishe nyumbani. Na huyu ni mtoto. Hawa wazee wako na akili kweli? Naomba pia kama kuna mtoto amedhulumiwa kama huyu, ama kuna mtoto ameolewa wa Kiislamu, niseme, ama Msomali kama huyu, wale ambao wanasema ati ni mila ama dini ndio wapoza watoto wadogo, naomba muweze kupiga ripoti. Mama Boaz, usilie. You need to be strong tuweze kusupport you mtoto na kusupport you mama, na msilie kina mama, kwa sababu mkilia huyu mtoto atakuwa tumemsaidia. Be strong. So, it shall be well. Sasa mama, utakuwa iko sawa. Sasa hizi tutakuprotect, hakuna mtu atakufanyia hicho tena. Sasa so unaona mimi nimefika hapo. Umeona, umeniona? Mimi naitwa nani? Unanionanga kwa internet? Si mimi ni yule na protect watoto wadogo kama wewe. Hakuna mtu atakuguza sasa. Vile nimefanya hivi, hakuna mtu atakuguza na huyu atashikwa huyu. It's so painful, so traumatizing. I don't know where we are heading as a community when people are doing this kind of inhumanity to our children. Tishiwa, mama anaishi na uoga. Naomba maafisa wa polisi pia mwasamo ni wale ambao wanatishia mama, waache kumtishia, kesi ifuatiliwe. Tafadhali wale ambao mnatishia mama, najua mnanitizama, najua mshapigiwa simu mnanitizama. Wale waliomtishia mama, wale waliokutishia, enda waandikishe ripoti polisi, peana majina zao. Hii story imeni traumatize, it's still affecting me.
Affecting my mental health. Kuna ile kitu ambayo inakuuma sana mpaka unajiuliza, why is it that people become animals? Naomba Director General of Police, the Inspector General of Police, Director General of DCI intervene on this matter. This is a young child. Naomba viongozi kama Mheshimiwa Duale, Noordin na viongozi mwingine mwingilie jambo hili ili huyu aliyembaka huyu mtoto aweze kushikwa. Na kuna wengine wanapitia haya.